Morning, everybody. My name is Loveness Mbise. We've gathered here today to debate a motion. Home is better than school. We have the opposer side and the proposer side. On the opposer side, we have Honorable Olson, Honorable Aikade, Honorable Martina. On the proposer side, we have Honorable Vadim, Honorable Paulina, Honorable Heaven. Let us hear from the opposer side. Honorable Olson, you're welcome.
Thank you. Respected judges, my worthy opponents, and dear audience, I stand before you to oppose the motion. Home is better than school because school is amazing. We get to meet friends, play on the swings, and learn from real teachers. Therefore, school is the best. Thank you.
Let us hear from the proposer side. Honorable Vadim, you're welcome.
Respected judges, my worthy opponents, and dear audience, I stand before you to support the motion. Home is better than school. At home, we eat all types of food. We eat rice, we eat greens, we eat posho, we eat macaroni. So I stand and I say, home is the best. Thank you.
Let us hear from the opposer side. Honorable Aikade, you're welcome.
Thank you. Respected judges, my worthy opponent, and dear audience, I stand before you to oppose the motion. Home is better than school because at school we learn new things that parents may not know. I myself have learned to speak English from Tusiime School, so school is better than home. Thank you.
Let us hear from the proposer side. Honorable Paulina, you're welcome.
Respected judges, my worthy opponents, and dear audience, I stand before you to propose the motion. Home is better than school because at home we get leisure time and refresh our minds. So I stand and I say, home is marvelous. Thank you.
Let us hear from the opposer side. Honorable Martina, you're welcome.
Thank you. Respected judges, my worthy opponents, and dear audience, I stand before you to oppose the motion. Home is better than school because at school we learn gender balance, whereby everybody is special and unique. Therefore, I stand strong. School is the best. Thank you.
Let us hear from the proposer side. Honorable Heaven, you're welcome.
Respected judges, my worthy opponents, and dear audience, I stand before you to propose the motion. Home is better than school because at home we learn domestic work. We learn how to sweep, to wash, to mop, and to cook. I stand and I say, home is the best. Thank you.
Let us hear from the judge.
Wow, that's amazing. Home and school sounds cozy and fun. Let us clap for both teams.
That is the end of our debate. Thank you for listening.
Tunaenda kuanza mfungo wa Ramadhani, na lengo kuu ilikuwa tunawalenga wanafunzi. Niombe wazazi tushirikiane kuwapa Ramadhani Futari, hasa hasa futari. Nikisema hivyo nilikuwa naona MC anaongea na mwingine anaongea, anasema MC ulivyoongea sadaka ya 20,000, nikasema huyu anataka kunifukuzia wazazi. Lakini kwa sababu na eneo hili lina baraka, limepangwa na Mungu, yote yatakayowezekana yatawezekana tu. Kwa hiyo tusitangulize hela kwanza, tutangulize mafunzo, alafu hela wenyewe wanajua tu kwamba watatupa hizo hela, hawawezi kutunyima tu. Inshallah Mungu akiwajalia wanatupa. Kwa hiyo ninachokiomba sana, nadhani mzee wangu yule ni shahidi na wengine ni shahidi yule aliyosema, huko nyuma tumekuwa tukifanya mfungo wa Ramadhani na tuufanye vizuri. Mfungo wa mwaka huu nautaka tuufanye uwe wa mfano kwa watoto wetu. Tutawahitaji kwa wakati mwingine kuwa na kula futari na nyinyi. Kwa shule pangeni utaratibu wako angalau mara mbili kwa mwezi huu, tukae jioni kwa wale wazazi ambao Mungu atawajalia watapata nafasi, tukae na watoto wetu tule nao futari ili waweze nao kuona umuhimu wa mfungo wa Ramadhani. Wanafunzi wanapendeza vitu vichache tu sana, ni vitu vichache. Wao wanaelewa haraka. Mimi nadhani tuliongea hapa, ukiwauliza wameelewa haraka kuliko sisi. Kwa hiyo mimi nadhani tukiwaonyesha umuhimu na faida za mfungo wa Ramadhani itawafanya wao waweze kuelewa vizuri zaidi. Moja kubwa ambalo ninakuomba mkuu wa shule, sitaki kukuta futari imepakuliwa chini imekaa. Kama unatuwekea meza, unatuwekea sehemu nzuri, zikae sehemu nzuri, mtu akipita hapa akapiga picha, mzazi akaondoka na picha ya mtoto wake amekaa na kula futari toka tarehe 1 mpaka tarehe 30, tuweze kufikia hatua hiyo. Tuifanye watoto akitoka kule anakuja kula futari huku, hata yule ambaye hajala futari ajiulize, hivi na mimi afadhali nisilimu niwe Muislamu sasa, ili nikawe nashiriki na wenzangu katika kula futari. Nalisema hili mimi najua umuhimu wake. Kama tumejipanga kupata namna gani mtusaidie kina mama, ni namna gani tunaweza kupika futari. Mimi sijui hapa, sisi tulichokuwa tunafanya, nadhani ndugu zangu ni shahidi, sisi tulikuwa tunachukua ule mchele ambao wangekula asubuhi, tunauweka, tunakuja kuupika jioni ndio waende kula. Am I right or not? Niko sawa? Si ndio? Ndio, yani tunahesabu kile chakula cha asubuhi ambacho mtoto angekula tunakihamishia jioni. Sasa ndio maana nikasema najua mlishirikishwa kwa namna yoyote ile, lakini ushiriki mlio ushiriki haukuwa ni mimi, sikuwa nimefikia, na mimi bahati mbaya na safiri safiri sikuwepo, lakini kitu nilichotamani kufanya Ramadhani ya mwaka huu, na mimi nitoe sadaka na nyinyi mtoe sadaka, tukutane pamoja hapa ndani huu mwaka tuufanye kwamba na sisi tulikaa chini tukawafanyia watoto wetu, tukawatengenezea futari nzuri, wakala vizuri. Mafunzo yataendelea kila Jumamosi. Yawezekana lazima kuja au msije. Mmekuja hamjaja, mkuu wa shule na walimu, tafuteni walimu wakawafundisheni hawa watoto kila Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 6 ni masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu, hususan kuhusu mfungo wa Ramadhani.
I want to welcome you all to Tusiime Primary School. Nataka kuwakaribisha nyote Tusiime. Karibuni sana. Tusiime is a registered school that provides the best education in Dar es Salaam. Mimi nina uhakika ati Tusiime ndio shule hapa Tanzania inafundisha watoto bora. So, being licensed as a private school, we are supposed to respect and uphold all religions. Serikali inatuambia sisi mashule kila dini tuitongoze, kila dini ikuwe uhuru ndani ya shule. So that is why we have organized this darasa, this day for all Muslim pupils and students in Tusiime. In preparation for the holy month of Ramadan, we have decided to invite you parents. We have decided to invite our walimu here, our sheikhs, to talk to the children spiritually, to talk to the children, to teach them how they are going to behave during Ramadan, what they should do during Ramadan, and how they should behave as Muslims in this world today.
There are many challenges facing children in Tanzania and the world today. Changamoto za watoto duniani ni nyingi siku hizi. And as a school, we believe that it is only through bringing up children in religion that they can grow to be responsible. Sisi kama uongozi wa shule tunaamini ati mtoto bila dini huyo sio mtoto. Ndio maana tunasema wazazi mkuje muone watoto wenu kidini wanafanya nini. Na tumewaita walimu wetu kuja kutusaidia na sisi kuwafundisha watoto zaidi, lakini tunaamini ati mtoto bila dini huyo sio mtoto. Na changamoto vile nimewaambia siku hizi ni nyingi kwa watoto wetu. Changamoto zingine zinatokana na watoto kuwa wamekuwa bila, they are growing up without religion. I want to thank the management of Tusiime Schools, the director of the school, Mr. Katagira, for allowing us to practice religion. Every religion here is practiced. Catholics, KKKT, Seventh-day Adventists, wale wa Sabato, Muslims, everybody here practices his religion. Thank you very much, Dr. Albert Katagira, our director, for that. I think he deserves a clap. Ramadan is coming next week, and the teachers of religion have made good preparations for our children. Walimu wetu wa dini wamejiandaa vizuri kwa ajili ya Ramadan, na waliwatumia ujumbe nahisi kwa kutumia mitandao mbalimbali. Wengine waliandika mabarua, walipiga masimu. Sasa leo tunataka tukamilishe maandalizi hayo ya Ramadan. The teachers will be sharing with you their preparations. I can see the teachers here. They'll be talking to you how they are prepared. I am happy the new curriculum of Tanzania is also emphasizing teaching of religion. At Tusiime, we are doing that, and that is why we have these leaders here. That's why we have you, Mr. Karanja. That's why we have you, Mr. Musa, because the curriculum of Tanzania by the President Mama Samia tells us to teach religion in school.
As I promised you before, that I was going to show you the Tusiime side of talent. Tusiime helps a lot of students who have various talents, for example, singing, makeup artists, drawing people, people who draw, actors, and a lot. For example, in our school, we have Joel Rush and Jordan, self-renowned students who can sing and dance. Today, I'm here with the Tusiime Songbird, but for the sake of viewers, I would like you to introduce yourself. What is your name?
My name is Sapna Visram. I'm in Form 2, Tusiime Primary and Secondary School.
So, Sapna, can you tell us what your talent is?
My talent is singing. I can sing.
A singer? Is anyone in your family a singer, or are you the only one?
I'm the only person who can sing in my family, yeah.
Okay, being the only person in your family who can sing, who inspires you to sing?
Obviously, somebody who inspires me a lot in singing is Selena Gomez. I love her so much.
You love Selena Gomez? What if I brought her here right now?
I would panic.
Oh my God, she would panic. Well, I don't want to just make stories. I want you to see it in action. Can you please sing for us, just for the sake of the viewers?
I'm in love, I'm in a hate, making me see shine away. I would have held you closer if I could. You're better than I could ever taste. Now we're love, feeling wasted. I would have held you closer if I could. 'Cause even when we try to throw it all behind, I find myself inside of your arms again. What if I'm insane and taking me from granted? I will Never come to forgive myself, 'cause I ain't tryna be your ex. So don't call me if you ain't tryna vibe on my way. I'm on top of my game, on my wave, yeah. Yeah, thank you.
That is bravo. I've never heard a girl sing like that since I don't know when. So, singing, when did you start singing?
Since class 2.
Class 2. I couldn't even hold a pencil in class 2. Singing in class 2. And what are your dreams for your talent? What do you hope to do with your singing talent?
First, I would like to say, I really like singing, but my dream is not to be a singer. Yeah.
So you like to sing, but your dream is not to be a singer?
Yeah.
Wow, God give me that talent because I will be a singer right now. Well, thank you for having us here today. The Tusiime Songbird. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Minat Abdallah.
Uko kidato cha ngapi?
Kidato cha 6 HGL.
Kwa hiyo sasa Minat, mimi nataka unielezee katika safari ya upambaji wako. Kwanza umeanza kupamba watu lini?
Nimeanza kupamba watu nilivyomaliza form 4.
Na ulichukua muda gani kusomea upambaji?
Like 1 month.
Mwezi mmoja. Du, una mikono. Haya sasa, unapitia matatizo gani, changamoto gani katika upambaji wa watu?
Changamoto ya upambaji labda ipo, yani most of the time nakuwa shule. Kwa hiyo yani I don't get the opportunity labda ya kupamba watu ile exactly yani. Pia sehemu ya kupambia sina ile specific. Yani nipo sehemu yoyote. Kwa hiyo if anyone needs me naenda ninapomfuata, sina ile mahali maalum kwa ajili ya kupamba.
Na watu wangapi unaweza ukawapamba kwa siku moja?
Like 10 na kuendelea.
Kwa hiyo kama mimi na sherehe ina watu 50 na ni wanawake wote na nataka uwapambe, huwezi kuja?
Naweza kuja.
Kwa hivi kama mwanafunzi ukiwa likizo, kama na shida yangu bado naweza nikakuita?
Yeah, because my mom pia anafanya hivyo. Yaani anaweza akawa ananichukua shule naenda tu ku perform my talent afu narudi shule.
Kwa hiyo hichi ni kitu cha mama na mtoto.
Yeah.
Ah, wanawake bwana. Haya tuna shughuli. Kwa hiyo leo unaweza kutuonyesha nini na upambaji wako labda?
Leo nitakuonyesheni nimepamba wanafunzi wawili, ila I'll show it yani in practical ambavyo jinsi gani nafanya na ku yeah hivyo.
Kwa hiyo na vifaa na vile vidudedude mnakuwa navyo vyote chungu nzima unavyo.
Yeah, yote.
Hapa shule.
Yes.
Kweli nimechoka kwa kweli. Kwa vile vile kwa mimi nikikwambia unitajie kidude hiki na hiki na hiki vyote navijua majina.
Yeah, navijua.
Na vyote vina majina tofauti.
Yeah, na kila kitu na kazi yake.
Na kila kina kazi yake.
Yes.
Alafu ukapewa mwezi mmoja ukavikariri.
Yes.
Haya tuonyeshe. Haya sasa tuko hapa na mrembo wetu na vifaa vyake. Kwa hiyo nitamkabidhi kipaza sauti ili aelezee kazi ya kila kimoja, maana mimi mwenzenu nitavuruga. Ah, karibu Minat.
Aya, asante. Hapa kuna havipo vitu vyote ambavyo natumia kwenye kazi yangu, ila ni some of them, ambapo hii hapa ni foundation ambayo ina depends na rangi ya mtu. Zipo za rangi tofauti. Kwa hiyo ina depends na rangi ya mtu ambayo texture yake ipoje ili nijue jinsi gani nampaka. Hii ni powder ambayo pia ina depends na rangi ya mtu. It's not like all people wanapaka powder rangi moja. Pia this is a brush, ila kuna different types of brushes. Zipo za kuchonga the edges za mashavu and others. Pia I have a lot of lipsticks ambayo this is maroon, kuna red, kuna purple and others. Na hii hapa ni eyeshadow ambayo natumia kuwapaka kwenye macho. And this is highlighter ambayo natumia baada ya kumaliza kufanya makeup na like nawang'arisha. Pia and this ni concealer ambayo natumia kuwatengenezea nyusi zao ili kuonekana vizuri. Pia this ni sponge ambayo natumia kusambaza foundation kwenye uso ya hao watu. That's it.
Kwa kwenye hii kazi nzima sasa ndo unamwandaa mtu, inachukua muda gani?
Ita depend na mtu labda anataka makeup ya aina gani. Kuna simple one, kuna complex. Kwa hiyo itategemea na makeup gani nampaka.
Sasa ndugu yangu sikia, mi baada hapa na shughuli.
Nikitoka tu hapa nakutafuta unipake nipendeze, umesikia? Haya, nafurahi kukujua Minat.
This is Top Joy. We are going to present about home. What is a home? A home is a place where people or animals live. Mention people found at home. Father, mother, sister, brother, baby. I am a father. I pay school fees. I am a mother. I cook food at home. I am a baby. I like drinking milk. I am Kenzo. This is my sister. I am Mahir. This is my brother. I can spell the word brother. B-R-O-T-H-E-R, brother. I can spell the word mother. M-O-T-H-E-R, mother. I can spell the word sister. S-I-S-T-E-R, sister.
I know the word baby. B-A-B-Y. Baby.
I can spell the word father. F-A-T-H-E-R, father. Thank you for listening to us. Bye-bye.
So we are going to start with a challenge there. The Pika Bongo challenge. Say the Pika Bongo challenge.
The Pika Bongo challenge.
Okay, so we're going to start with the first question. As it says, which type of census was conducted in Tanzania? Okay.
My name is Rosemary David Misime. The type of census that was conducted in Tanzania is the housing and population census.
Correct. So this side going to have 20 points, okay? 20 points. I got the 20 points. So as we're proceeding with the second question, which year was George Washington Bush elected as a president? Okay.
Yo, my name is Alhaj Abdul. I'm in Form 3 Science, and it is in the year 1988.
Wonderful. So this side too has 20 points. So it's quite a balance, 20 points. What a stiff competition. So let's go into proceed with the third question. Where was Martin Luther King Jr. born? Okay.
My name is Nema Yakim. I'm from 5HKL, and the answer is Atlanta, Georgia.
Yes. Yeah, so having 40 points now, isn't it?
Yes.
Yeah, so this side is the leading side with 40 points, and we only have two questions left. Okay, so the fourth question, who was the president during the Cuban Missile Crisis? Okay.
My name is Ryan Abdul. I'm in from 5HKL, and the answer to that question is John F. Kennedy.
So, 20 points, five. We only have one question left. One question left. Okay? So, the first side to win will be the winners, okay? So, the last question says that, who was the first American to win the Nobel Peace Prize? Okay.
My name is Ryan Abdul. I'm in from 5HKL. The answer to that question is Theodore Roosevelt.
Okay, so this side is the winning side, okay? Sorry, so Mbea is going to announce the marks of the competition, the Pika Bongo Competition Challenge, okay?
Thank you, thank you. This side with 60 marks, this side with 40 marks, and the winner is Ryan's group. Shout out to the camera, right? Shout out to the camera. Shout out.
I would like to give a shout out to the love of my life, the most important person in my life. I love you so much, my own mother.
I would like to give a shout out to my mom, my dad, my sister, my brother, and all my relatives. I love you all so much. Mwah.
My name is Jasmine Hamidu. I'm in for 5 Acre. I would like to give a shout out to my mom. She's my superwoman.
Okay, so this Pika Bongo Challenge is a great challenge that is formed by the MBS Club. Mainly is to brain up the people and students to have matched up brains and answer questions easily. So My name is Andrew John Big Drrrr Canabino. I hear signing out.
Abdul Mbewa, Fine Boy, signing out. Monica.
Okay, my name is Half Girl, Half Amazing. It's Monica, the daughter of the Big Drrr.
So,
My name is Minet, aka Mini, signing out.
My name is Malaika Berry, aka Gemma, NBS signing out.
So, welcome to Tusiime NBS Club, and we all love you. Thank you.